Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikukaribisha mpendwa mtazamaji wa siku ya leo tunapokwenda kujifunza somo linalosema zijue njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu wake. Awali yote, kabla sijaanza kuzungumza, utambue kwamba Mungu anasema na watu kwa njia mbalimbali na kwa namna nyingi, na ziko njia nyingi ambazo Mungu anasema na watu wake. Njia kubwa kabisa ambayo Mungu anasema na watu wake ni kwa njia ya neno lake. Mungu anasema na watu kwa njia ya neno lake. Mungu anasema na watu kwa njia mbalimbali, na msingi mkubwa kabisa na njia kubwa kabisa anayoitumia Mungu kusema na watu wake, ujue kwamba ni kwa njia ya neno lake. Hii ndiyo njia mama na ndiyo njia kuu katika njia zote ambazo Mungu anaweza akasema na watu wake. Lakini tutambue kusema, tunaposema Mungu anasema na watu wake, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema Mungu anazungumzaga na watu wake. Utambue kabisa Mungu ana nafasi ya kuzungumza na watu wake. Mungu ana nafasi ya kusema na watu wake. Kwa hiyo neno kuzungumza, hebu tulichukue tu katika hali ya kusema Mungu anasema na watu wake. Watu wa Mungu ni watu wa namna gani? Watu wa Mungu ni kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, sawasawa na kitabu cha Mwanzo kinavyosema. Ukisoma Mwanzo pale Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya, haleluya! Tambua kabisa Mungu anasema na watu wake. Mungu anasema na watu wake, watu aliowaumba yeye mwenyewe kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na kila kiendacho chenye mwili juu ya nchi. Kwa hiyo tunaposema Mungu anasema na watu, anasema na watu wote kwa namna mbalimbali, lakini kuna wakati Mungu anasema, hasemi na watu wote, anaweza akasema na watoto wake. Yako mambo Mungu anaweza akasema na watu wote, lakini yako mambo Mungu anaweza akasema na watoto wake. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa na nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Na ukisoma mstari ule wa 6 pale chini kuendelea mpaka mstari wa 11 katika hiyo Yohana 1, angalia jinsi neno la Mungu linavyosema. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Angalia mstari wa 11, anasema alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kuna watu wa Mungu, kuna watoto wa Mungu. Wale wanaoliamini jina lake wanaitwa watoto wa Mungu, na wale wasioliamini jina lake wanabaki kuwa watu wa Mungu na watu wa Mungu. Kwa nini? Watu wa Mungu ni mtu yote aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, na Mungu amewekeza kwake kama baba. Lakini unapokuja kwa watoto, watoto ni wale ambao wanaliamini jina la Yesu, ni wale ambao wanamwamini Mungu, ni wale ambao alipokuja kwao walimpokea. Sasa kila aliyempokea, Biblia inasema alifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haijalishi ni kabila lipi, ili mradi alimpokea Yesu alifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haijalishi ana fedha au hana fedha, ili mradi amempokea Yesu amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haijalishi hana chochote, lakini ndani yake akaliamini jina la Yesu. Haijalishi amekataliwa na wazazi wake, haijalishi amekataliwa na babake, haijalishi mama yake kamkataa, haijalishi mume wake kamtaliki, haijalishi kila mtu akamwacha, lakini Biblia inasema kila aliyempokea alifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ndio hawa ninaosema, Mungu anaposema na watu wake ana njia mbili. Kuna njia anayosema na watu wote, kuna njia anayosema na watoto wake. Wale walioliamini jina la Yesu, hao ndio watoto wa Mungu, hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu. Ndugu zangu mpendwa na msikilizaji na mtazamaji wangu, inawezekana ukawa ni mtu wa Mungu lakini sio mtoto wa Mungu. Jifunze noti hicho. Unaweza ukawa mtoto wa Mungu na unaweza ukawa sio mtoto wa Mungu, ila ni mtu wa Mungu. Watu wengi wako kanisani, watu wengi wako wanajijua kabisa katika maisha yao ni watoto wa Mungu, lakini ndani yao hakuna ile nguvu ya kuliamini jina la Yesu. Wamemwamini Mungu kwa maneno, wamemwamini Mungu kwa midomo yao, lakini uhalisia ulioko ndani yao, ukiingia ndani, matunda yale matunda yanayotokana na maisha hayaonyeshi kama ni watoto wa Mungu. Sasa unaweza ukawepo watu wakaamini kabisa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ndani yako hujaliamini jina la Yesu, lakini ndani yako hujamwamini Mungu. Ila kwa watu wanasema wewe ni mtu wa Mungu, ila kwa watu wanakuona unaenda kanisani na unaabudu. Saa zingine umepewa na cheo kanisani, lakini kwenye maisha yako ya ndani unamkataa Mungu kwa matendo yako, unamkataa Mungu kwa namna unavyoishi, unamkataa Mungu kwa namna unavyosema, unamkataa Mungu kwa namna ya matendo yako. Umekuwa mtu mharibifu katika jamii, katikati ya watu unaonekana wewe ni mwema, lakini ndani yako umebeba uchawi tayari, umeshamwacha Mungu, huhesabiwi kama mtoto wa Mungu, uko kwenye nafasi ya watu wa Mungu. Acha namna vyote utakavyotumika, vyovyote vile unavyoishi, lakini tambua kuna watoto wa Mungu na wana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa kitu cha msingi katika maisha yako, angalia mtazamaji wangu katika YouTube. Je, katika maisha yako pamoja na kuamini kwako, je, ndani yako wewe mwenyewe ndio unajijua ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu? Yaangalie maisha namna unavyoishi, angalia navyo unavyosema. Kuna watu akikwazwa tu kidogo ndio utajua huyu ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu. Kuna watu akiguswa kidogo ndio utajua huyu mtoto wa Mungu au namna ya matamko, namna ya unachokisema, hata kusema kwako tu kuna kujulisha wewe ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu. Hata kutembea tu na hata kuvaa mavazi tu yana nafasi ya kukutambulisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu. Biblia inasema kwa namna yanavyoishi tutawatambua kwamba ndani yao hata kama wamesema unabii, ule mfumo wa kuvaa tu, vazi tu lina nafasi ya kukutambulisha wewe ni nani.
Haleluya, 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 haleluya. Mimi nataka nikwambie, vazi peke yake lina uwezo wa kukujulisha huyu ni nani. Sio lazima kila kitu watu waseme wewe ni nani. No, hata kuvaa tu kuna nafasi ya kukutambulisha. Angalia siku moja Petro anapomkana Yesu, wanasema wewe ulikuwa pamoja naye. Anasema hapana. Wanasema, hata kusema kwako tu Petro, hata kutembea kwako tu Petro kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sio kusema kunatosha kukutambulisha kwamba wewe ni mtoto. Kwa katika somo hili ambalo tutaendelea nalo, tutajifunza namna Mungu anavyozungumza, anavyosema na watoto wake. Namna Mungu anavyosema na watu wake. Kwa Mungu ana uwezo wa kusema na watu wake, lakini Mungu ana uwezo wa kusema pia na watoto wake. Kwa njia anayozungumza Mungu na watoto wake, inawezekana ikawa njia ile ile anayoweza kuzungumza na watoto wake, lakini namna ya jumbe zinavyokwenda kwa watoto wa Mungu na wana wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Naomba unisikilize. Vile Mungu anavyoweza kusema na watoto wake ndivyo sawa na Mungu na mtu au baba. Hakuna baba ambaye hanaga mazungumzo na watoto wake. Hakuna mzazi ambaye hanaga na mazungumzo na watoto wake. Haleluya. Mungu anasema na watu kama vile baba anavyozungumza na watoto wake ndani. Mungu anasema na watu kama vile ambavyo mama anazungumza na watoto wake. Kwa nataka utambue jambo hili katika maisha yako. Tambua Mungu anaongea na watu kama vile mtu anavyoongea na watoto wake. Kama huongei na Mungu, unajiuliza Mungu ni nani? Sikiliza, Mungu ana sifa. Na ndio maana katika sifa ya kwanza Mungu anaitwa Baba. Na kama Mungu ni Baba, ujue anaongea na watoto wake aliowazaa. Watu wengi wanapenda sana Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Ukimuuliza huyo babako umeongea naye leo, anakuambia nini? Haelewi hata babake alichoongea. Na unakuta mtu anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Ukimuuliza leo baba yake ameongea wewe na nini? Ukimuuliza leo umekutana na baba yake, ndio ameongea nini? Kuna watu wanaishi na Mungu kama mtu anavyoishi na bubu. Mungu hajawahi kuwa bubu kwa watoto wake, anasema kila siku na ana maelekezo kwa watoto wake. Haleluya. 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 Ndugu yangu mtazamaji, nataka ujue neno hili siku ya leo kwamba kama vile baba na mama ndani wanavyoongea na watoto wao, ndivyo Mungu anavyozungumza na kuongea na watoto wake kila siku. Noti, sikiliza, kama vile baba na mama wakirudi nyumbani wana uwezo wa kukaa na watoto wao, wakala, wakazungumza, wakacheka, ndivyo Mungu alivyo kwa watoto wake. Hanyamazaji akikaa na watoto wake, anasema nao. Tambua hilo. Tambua Mungu anasema na watoto wake kama vile baba anavyosema na watoto wake. Ukiona hakuna mazungumzo yote na Mungu, ukiona hakuna ujumbe wote unaokutana na Mungu, tambua kwamba hausemi na babako. Hata kama umepata nafasi kubwa kanisani, angalia Mungu leo amesema nini na wewe. Kama wewe ni mtoto wake, amekusalimia. Kuna mtu anaweza akakutana na baba yake asimsalimia hata shikamoo baba, wakati hakulala naye. Je, kama Mungu ni baba yako, leo umesema naye nini? Ukiona hauna mazungumzo na baba yako, ujuage umeshapoteza sifa ya kuwa mtoto wa baba. Kama vile ambavyo mtoto asiye na mawasiliano na baba yake anapoteza sifa ya kuwa mtoto, anapoteza kupata haki za babake, maana hatajua baba yake anamwazia nini. Na ndivyo ilivyo kwa watoto ambao hawana muda wa kusema na Mungu, hawana muda wa kusema na Yesu, hawana muda wa kuzungumza na baba. Ndivyo wanavyopoteza mawasiliano yao na baba yao. Usijidanganye. Usijidanganye kwa sababu unaimba kanisani wanakusifia. Angalia umesema na Mungu leo. Mungu amekwambia nini? Tuna watu wengi kanisani ambao wamekuwepo lakini Mungu wala hawajui. Wanaimba wala Mungu hajawahi sema nao.
Na wao wanasema nimemtukuza Mungu. Wala Mungu hajawahi ona kama wamemtukuza, kwa sababu hajawahi sema naye. Kwa hiyo mtazamaji wangu, siku ya leo nataka nikujulishe na kukwambia wazi, Mungu anasema na watu. Mungu anasema na watoto wake. Kwa nini anasema nao? Kwa sababu yeye ndio baba. Hakuna baba asiyesema na watoto wake. Hakuna baba anayenyamaza kwa mtoto wake. Na ndio maana baba mtoto akilia, mzazi mtoto akilia, lazima baba ashituke aseme, mwanangu kuna nini? Wewe umelia, baba yake amekuona. Kama ni baba yako. Unapitia magumu mangapi? Baba yake ameyaona. Kama ni babako, amesema nini? Unaumwa, Yesu amesema nini? Kama ni babako. Unapitia wakati mgumu, je, Mungu anajua unapitia? Kama ni babako, amekwambia nini? Ukiona kuko kimya, tambua hauna mahusiano na babako. Baba anayempenda mtoto wake akiumwa atampeleka hospitalini. Baba anayempenda mtoto wake akiumwa atagharimia kuhakikisha mtoto wake anapona. Wewe iko wapi gharama ya baba yako anayohusika kwako? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo nataka nikufundishe kitu. Ukiona kwenye maisha yako hauna mawasiliano na Mungu, usijisifu kwamba Mungu ni babangu. Kama unajua Yesu ni babako, kama unajua Mungu ni babako, angalia leo amesema nini na wewe. Umekutana naye au hujakutana naye? Maana Mungu ninayemzungumza, Biblia inasema yuko popote. Ukilala yuko, ukiwa ofisini yuko, ukiwa shambani yuko, ukiwa ibadani yuko, popote yeye yuko. Anasema nini hapo ulipo? Kama ni babako. Acha kujidanganya. Pendo, acha kujidanganya kwamba Mungu ni baba yangu. Hapo ulipo amesema nini? Maana yeye yuko popote ulipo, hata hapo hapo. Neno lake linasema Mungu yuko mahali popote. Nampenda mwimbaji mmoja akaimba, Mungu yupo hapa na tumsujudie, tumche tukamtumikie. Kama Mungu yuko mahali popote, hata hapo ulipo, kama una sifa ya kuwa mtoto wa Mungu, anasema nini hapo ulipo? Je, unajua sauti ya babako? Kama Mungu ni babako, unajua sauti yako? Acha kujidanganya. Biblia inasema walio wa kwangu wanaitambua hata sauti. Kondoo wanaifahamu sauti ya mchungaji. Je, unasahau unaifahamu sauti ya babako? Kama Mungu ni babako, unafahamu leo amesema nini? Anasema nawe kwa njia ipi? Ukiona hamna, kuna kitu kimepungua ndani mwako, anza kubadilika. Anza kubadilika mpendwa. Wala usijifariji. Nataka nikwambie leo, wala usijifariji. Kama hapo ulipo saizi hujui Mungu anasema nini juu yako, ujiulize kwa nini hasemi kama yuko mahali popote. Amekwambia nini mahali hapo ulipokaa? Haleluya. Mungu amekwambia nini? Nataka nikujulishe leo na kukuthibitishia kuwa Mungu ni Mungu wa ajabu sana. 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 Nguvu yake iko mahali popote. Uweza wake uko mahali popote. Yeye hajawahi shindwa na kitu. Anatambua hata mawazo ya mtu. Anatambua hata fikira zake. Anatambua ye Mungu ni Mungu, ni baba aliyepitiliza. Huwezi kumlinganisha ubaba wake na babake aliyekuzaa. Kwa sababu baba yake anaweza akakuzaa, lakini asitambue unachowaza. Kumbe unawaza kumtoa sadaka ili awe msukule wa biashara yako. Lakini Mungu huwezi kumtoa sadaka. Yeye ni sadaka mwenyewe. Kwa uweza wa Mungu kama baba unapita mababa wote duniani. Na ndio maana anastahili kutukuzwa. Haleluya, haleluya. Yeye anastahili kutukuzwa, yeye ni yote katika yote. Na yuko kila mahali, hata hapo ulipo yupo. Ni wewe tu umetengana na yeye. Maana anasema hivi katika Isaya Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiwezi kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarikisha na Mungu, hata hataki kuwasikia. Hata hapo ulipo, kinachosababisha usimuone Mungu ni kwa sababu ya wingi la uovu ulioubeba moyoni mwako. Angalia unawaza nini. Unaweza ukamficha mume wako mashauri yako, unaweza ukamficha mke wako mashauri yako, unaweza ukamficha mtoto wako mashauri yako, unaweza ukajificha kwa wazazi, ukaonekana kwa wazazi lakini Mungu anajua unachokiwaza ndani. Huwezi kumdanganya Mungu. Siku ya leo nataka nikwambie, kama unajua wewe ni mtoto wa Mungu, tambua Mungu anasema na watu wake. Katika somo hili tutajifunza sana kwa hatua kwa hatua. Tutaenda hatua kwa hatua. Tutaenda hatua kwa hatua. Najua tumejifunza njia nyingi. Watu wengi wamesema, unaweza ukasema na Mungu kwa njia ya neno lake, unaweza ukasema na Mungu kwa njia ya ndoto, unaweza ukasema na Mungu kwa njia ya maombi, unaweza ukasema na Mungu kwa njia ya namna nyingi. Tutajifunza. Ijapo tutajifunza njia moja baada ya nyingine. Najua hatuwezi kuzimaliza zote, lakini tutajifunza chache miongoni mwa zile njia. Na nitaangalia hasa njia gani ambazo Mungu anasema na watu mara nyingi na watu hawajali. Unaweza ukaniambia, mchungaji, Mungu anasemeje na watu? Umeyakuta wapi hayo maneno? Wewe kasome kutoka Agano la Kale. Kuna maeneo mengi ukiangalia Musa namna alivyoenda na wana wa Israeli jangwani, toka amewatoa katika nchi ya ahadi, toka ametoa katika nchi ya Misri kuwapeleka anapowaelekeza kwenye, unashangaa maneno mengi anasema Mungu akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli 1 2 3 4 5. Ile ni manake amesema naye, lakini naye anamruhusu akasema na watu. Kwa kuna namna nyingi ziko njia Mungu anazozungumza na watu. Hebu angalia katika kitabu cha Ayubu. Kwa nikusomee leo Ayubu 30. Nikusomee Ayubu 33. Hapo ndipo patakuwa msingi wa somo letu. Tutazunguka kote, lakini msingi wetu utakuwa katika maneno haya katika sura hii ya 10 ya 33 ule mstari wa 14 anayosema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, japo ajapo mtu hajali. Unaona neno hilo? Sikiliza mpendwa, sikiliza mtazamaji wangu, sikiliza vizuri. Narudia kusoma hili neno, huu mstari. Anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Hili neno hunena linatuonyesha wazi kwamba Mungu anazungumza na watu. Mungu hunena na watu. Mungu huongea na watu. Mungu sio bubu. Sifa mojawapo ya Mungu ni Mungu anayesema, ni Mungu anayeelekeza, ni Mungu anayeonya, ni Mungu anayebariki. Kama anabariki anasema. Lakini anasema Mungu anasema na watu, ijapo watu wenyewe wanaosema nao hawajali. Tutakapokuwa tunazungumza kipengele kimojawapo, utaona hapo chini. Hapa chini ukisoma mstari wa 15 anaongea kabisa njia mojawapo anayozungumza. Mungu hunena na watu mara moja hata mara ya pili. Hii hata mara ya pili maana yake sio mara mbili, hata mara. Mara ni kitu kinachozungusha, kinachojizidisha. Sasa haieleweki imejizidisha, maana yake Mungu ana uwezo wa kusema na mtu mara nyingi zaidi ya mara mbili. Amesema mara moja, anasema na hata mara mbili. Hii neno hata mara mbili maanake ni mzunguko mkubwa anaozungumza na Mungu. Maanake Mungu hajanyamaza kwa watu wake hata siku hii moja. Sasa Mungu hunena na mtu mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Watu wengi hawajajua kabisa Mungu amesema nao na hawajajali. Hapo ndio penye shida. Ule mstari wa 15 anasema, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Haleluya, haleluya.
Nataka nikwambie mtazamaji wangu unayenisikiliza leo katika channel hii, ninapojenga huu msingi wa kwamba tambua kwamba Mungu husema na watu wake. Watu wote Mungu anasema nao, japo anaweza kusema na watoto, anaweza kusema na watu wake, na kila siku Mungu anasema na mtu, kwa sababu unaweza ukasema anasemeje na watu. Fikiria, aliyekuamsha ni yeye. Wewe ulikuwa katika hali ya kufa, yeye amekuja, amka mwanangu, umekucha. Angalia, hatuwazi huyu aliyeniamsha ana upendo gani? Tunaona ni akili zetu. Ndipo tukiamka tunawaza biashara yangu jana haikwenda vizuri, ngoja niwahi leo. Hatuulize aliyetuamsha usingizini kwamba Bwana, hata kusema tu Mungu asante, umeniamsha, nilikuwa katika hali ya kufa. Hatujawahi mshukuru Mungu. Yaani nataka nikwambie, Mungu angekuwa mwanadamu hakuna mtu ambaye angesimama, ila kwa sababu Mungu ni wa huruma, Mungu anawapenda watu, Mungu ni mvumilivu, na ndio maana Biblia inasema anasema na watu hata mara mbili, hata kama hawajali, yeye anasema tu, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ndiye aliyewafanya. Kama vile ambavyo Waswahili wanasema hakuna mtu anayeweza kumkataa mtoto wake, wala mtu hawezi kukata mkono wake kwa sababu eti ameshika uchafu wa mtoto. Ndivyo Mungu anavyotuvumilia. Haleluya, haleluya. Nataka ujue Mungu amekuvumilia mpaka hapo ulipo. Anajua kabisa yamkini labda utabadilika kesho. Ni mvumilivu Mungu kwake, anatamani. Anasema na wewe, anasema na wewe, anasema na wewe, anasema na wewe, lakini bado hujali. Utaona sana utakapoanza kuzungumza namna Mungu anavyosema na watu kwa njia ya ndoto na hawajali. Na wakati mwingine unasema unaona vitu vya kawaida tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninachotaka kueleza mtazamaji wangu siku ya leo, tambua katika maisha yako, uwe unasali, uwe ni muumini, uwe unamkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Angalia, kiwango cha kukiri hakitoshi. Unasema naye, unazungumza naye, unajua anakutaka nini. Yesu anazungumza wazi, hasa kwa wale walio watoto wake. Ninyi mumekuwa rafiki zangu mkitii ninayo waamuru. Kwa nini Yesu anasema tumekuwa rafiki zake? Anasema kwa sababu yale niliyoyaona kwa baba yangu niliwaambia, niliyoyasikia kwa baba yangu niliwajulishe, kila kilicho cha baba na niliwakiweka wazi kwenu. Kama mnajua hata babangu anachokiwaza, ninyi si marafiki zangu, ninyi sio watumwa, mnafahamu chote cha babangu. Na wewe unasema Mungu Baba, wewe ni babangu, unafahamu baba yako amewaza nini leo? Wewe si mtumwa tu. Mtumwa hawezi kuelewa bwana yake anachokiwaza. Anaweza akafikiri leo atatufanyia moja mbili tatu, kwamba ndio siku, kumbe amekusudia kuwauza watumwa. Lakini mtu anachokijua, anachokiwaza baba, yule ni rafiki yake. Na ndio maana siku moja Mungu amekutana anapokwenda kuihukumu Sodoma na Gomora, amepita kwa rafiki yake Abraham, anasema namficheje mtu kama huyu ambaye yuko tayari kwenda kuchinja ng'ombe kuwahudumia watumishi wangu, wajumbe wangu, hata bila kujua wametoka wapi. Huyu ni rafiki yangu, namficheje? Ukiwa rafiki wa Mungu atakwambia hata yaliyo hatarini mbele zako. Ukiwa rafiki wa Mungu atakujulisha tena kuja mbele yako. Ukiwa rafiki wa Mungu utajua leo kuna nini. Ukiwa rafiki wa Mungu atakujulisha hata hatari iliyoko mbele yako. Bahati mbaya watu wengi tunakutana na hatari nyingi. Mungu ametuonya lakini hatukujali. Mtazamaji wangu, siku ya leo ninakushauri na kukuomba, tafuta njia ya kurudi kutafuta mazungumzo yako na Mungu. Watu wengine wanawategemea sana wachungaji kwamba tunataka kusema nao, lakini nataka nikwambie leo, njia ya kusema na mchungaji ni njia mojawapo moja tu. Yaani kile anachokisema mchungaji, anachokuletea ujumbe anaokuletea mchungaji ni njia mojawapo tu katika njia nyingi anazosema Mungu na watu wake. Na mara nyingi Mungu akitaka kusema vitu vingi vya sirini, anatamani aseme na wewe mwenyewe, sio kupitia kwao.
Maana hata wako kwa wachungaji ambao sio waaminifu, hawawezi kukufikisha habari ile sawa sawa. Na hata kama watafikisha, wengine wako wanaotaka wafikishe kwa sababu ya maslahi yao. Wengine watafikisha ujumbe ule kwa kukuogofya ili uone yeye anajua kusema na Mungu. Mungu sauti yake ni ya upole, anataka kusema na wewe mwenyewe. Fungua moyo wako mpendwa, katika jina la Yesu. Haleluya. Unaumwa, Mungu alishakutahadharisha. Wakati mwingine umeingia kwenye huo ugonjwa, Mungu alikuonya, hukujua na hukusikia. Unashangaa uelewi. Sikiliza, ilitakiwa kama unakutana na shida yoyote ile, ulitakiwa unajua kwa nini shida imenikuta. Na ndio maana unaweza ukakuta watu wengine mpaka mnamhurumia, unasema Mungu sijui atavuka, alafu yeye mnakutana ameana anacheka tu, anasema hata hili litapita tu. Kwa nini baba yake ameshaongea naye ndani? Ninyi mnaona mauti, yeye anaona uzima. Ninyi mnaona kaburi, yeye anaona nyumba nzuri. Ninyi mnaona amefungwa, yeye anaona yuko huru anahubiri injili viwanjani. Ninyi mnaona tofauti, lakini baba yake anamwambia, mwanangu usiogope, mimi niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Ndio Bwana amesema nini na wewe? Wewe unasema ni mtumishi wa Kristo. Leo Bwana Yesu amesema nini na wewe? Mungu amesema nini na wewe? Kama hajasema na wewe, anza toba, ujue mpendwa, umeshaachana na Mungu siku nyingi. Wengine leo Mungu amesema na ninyi hata kwa njia ya ndoto, mmesahau hata alichosema na ninyi. Unafikiri ni ndoto tu. Wako watu Mungu aliwaonya siku nyingi. Sio yule mwanamke. Yeye akasema nitambadilisha, nitaomba. Leo anajuta, anasema Mungu uko wapi? Mungu alishakuja siku nyingi alikuonya lakini hukusikia. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate mawazo yao. Na ndio maana unajuta leo. Njia iko moja tu, ni toba. Ukiona kile ulichokitegemea haukioni. Hata leo kwamba Yesu amesema na wewe hajasema, ujuage umeshaachana naye. Toba. Mungu yuko hata hapa hapo ulipo. Hata hiyo biashara unayojuta leo kwamba yani sijajua nini, sijui watu wameshika biashara yangu, ye Mungu alishaona, ye anajua hata sababu ya kutokuuza kwako. Duka lako haliendi, Mungu anajua kwa nini aliongezeki. Ila wewe tu Mungu amekusemesha hujajua. Mama unaumwa. Wakati mwingine hata ugonjwa Mungu alishauona siku nyingi hata kabla. Alishajua utapitia hilo pito. Na wakati mwingine alikuelekeza usifanye vitu. Wewe kwa sababu ya ubinadamu wako kaenda kufanya. Leo unatembea kwa wachungaji mpaka kwa manabii, umekutana na hiki na hiki, wengine wameweka mikono kichwani, bado shida iko pale pale. Wengine wamekuweka paka kliniki ya kirokole. Siku hizi maana kuna maajabu, kuna kliniki za kirokole, watu wanalala kwa mchungaji, wanabadilisha na mavazi huko, wako kliniki, lakini bado majibu huna. Umeombewa maombi ya kawaida umeshindwa, mpaka umeombewa kwa njia za element, wamekuletea paka vyakula, wamekuletea paka maji, lakini bado shida iko pale pale. Elewa, tatizo liko kwako. Yamkini Mungu alishakuonya hukusikia, na hata hao watumishi wa Mungu utahesabiwa unawatesa kwa sababu Mungu alishakuonya wewe hukusikia. Ulijifanya mwamba wakati ule uko sawa. Maana kuna watu wana kiburi, akiwa mzima, akiwa nazo anaona wengine ni takataka. Na kwambia huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Ubabe ni kuwa na Yesu tu. Ubabe ni kuwa na rafiki na Yesu. Ubabe ni kukaa pamoja na Yesu. Yesu akikaa ndani mwako, hata kama watu watakutisha, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma kila kitu kinatetemeka. Oh, haleluya! Akiunguruma kila kitu kinaachia. Akiunguruma pingu zinafunguka. Akiunguruma milango ya gereza inafunguka. Akiunguruma minyororo inafunguka. Angalia Paulo na Sila walipokuwa gerezani, waliimba tu, simba wa kabila la Yuda akashuka, milango ya gereza ikafunguka yenyewe, maana mkuu ameingia. Hata milango inamwogopa, hata minyororo inamwogopa, hata kamba zinamwogopa. Huyu ndiye Bwana wa vita, jemedari wa vita, simba wa kabila la Yuda. Jifunze kuweka urafiki naye, utaukata. Oh, haleluya. Mungu ni mwaminifu. Hajawahi mkatia mtu tamaa. Baba yake anaweza kakatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukukatia tamaa. Mamaka anaweza kukukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukukatia tamaa. Mjomba wako anaweza kukukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukukatia tamaa. Mama, sikiliza, Mungu hawezi kukukatia tamaa. Badilika, tazame yeye peke yake. Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, akiingia ndani mwako kila kitu kinabadilika. Tamani leo uanze kusema na Yesu awe rafiki yako. Wengine mnatafuta marafiki huko, mnasema nimewakabidhi na mioyo. Dada, umechemka, kabidhi moyo wako kwa Yesu. Huyo mwanaume ni mwongo tu, anakudanganya. Wewe sio wa kwanza kwamba nimekuzimia. Kama angekuwa amezimia singefika hapo ulipo. Waliozimia wanapepelewa na madaktari. Madaktari wanahangaika kurudisha pumzi, hao ndo waliozimia. Unadanganywa kwa maneno, ninakuzimia. Umewahi muona amedondoka? Acha kudanganywa. Acha kukabidhi moyo mtu. Yesu anasema mwanangu, nikabidhi moyo wako. Wewe unakabidhi moyo kwa mvulana? Unasema wewe ndio kila kitu kwangu. Hajuage hata tabu ya mamake aliyopata siku nazaliwa. Alafu yeye anasema wewe ndio kila kitu kwangu. Sikiliza, yuko aliyekuwepo toka unatoka kwenye tumbo la mamako. Siku ile mamaka anapata shida, yuko leba, yuko aliyekuwa karibu naye, hata babako hakuwa naye karibu, lakini Yesu alikuwa karibu na wewe, alikulinda mpaka ukashinda. Huna jeuri, hujua hata siku zako za kesho zikoje. Mwamini Kristo, mwamini Yesu peke yake. Huyu ndo rafiki wa kweli. Akizungumza na wewe, sauti yake ina baraka. Nataka nikwambie siku ya leo, unayenitazama, na kuhakikishia, jifunze kuweka urafiki na Yesu ili uwe na mazungumzo makubwa. Hata kabla hujakutana na rafiki yako unayesema anakupenda, Yesu akupe taarifa kwamba huyo rafiki ni wa namna gani. Yesu akikaa ndani mwako, una uwezo wa kumjua huyu anayesema na amekukabidhi moyo wako, ukashangaa ni maneno ya mdomoni tu. Yesu peke yake ndiye anayejua maisha huyu anayesema umemkabidhi moyo wako. Kabidhi moyo wako kwa Yesu. Acha kukabidhi moyo wanawake, acha kukabidhi moyo wako kwa wavulana. Maana wengine mnawapenda wanaume mpaka mmeshindwa kuwaheshimu wazazi wenu. Lakini kumbuka, Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Kuna wengine mmewadharau wazazi wenu kwa sababu ya wanaume. Kuna wengine mmedharau wazazi wenu kwa sababu ya msichana. Uko tayari kufanya chochote na usisikie sauti ya baba. Wengine mpaka mmeonywa na wazazi hamkusikia, lakini angalia matokeo unayoishi nayo. Wengine hata leo unatamani ukatubu na babake alishakufa. Wengine mpaka mmesema babu, ungeamka kile ulichoniambia mwanao, unapitia, natamani nitubu. Lakini yuko Yesu ambaye alikuwepo. Yeye ukimrudia hajawahi mkatia mtu tamaa. Nataka nikwambie, babaka anaweza kukatia tamaa akakuacha. Mamaka anaweza kukatia tamaa akakuacha. Rafiki yako anaweza kukatia tamaa akakuacha. Jaribu kuungana na Yesu. Yeye hajawahi mkatia mtu tamaa, ni mvumilivu. Na ndio maana anasema na watu mara moja, hata mara mbili, hata mara 100, yeye anasema tu mpaka aone umepona. Kwa hiyo tutaendelea na hili somo. Takuletea vipande, utaona. Takuletea baadhi ya njia ambazo Mungu anazungumza na watu. Hata hapo ulipo kuna njia anayozungumza naye wewe Mungu kila siku. Hata kama hujaokoka kuna njia Mungu anazungumza na wewe kila siku, kwa sababu ni mtu wake, ila tu hujali. Hivi nataka nikwambie basi, Mungu anazungumza na watu wake, hata wewe Mungu anazungumza na wewe. Kwa mpendwa mtazamaji, natambua kabisa yamkini umeacha njia yako, wewe ni shahidi kwamba Mungu asemi na wewe. Njia moja ya kurudisha mahusiano na Mungu ni kumwambia Mungu nimekosa. Hapo ulipo nakwenda kuomba kwa ajili yako, nakwenda kukuongoza toba. Dawa ya kupatana na Mungu ni toba.
Wewe amini kwamba umemkosea Mungu. Tunaenda mbele za Mungu kwa toba kwamba Bwana, kutokujali sauti yako tumekosa, na ndio maana magonjwa yameingia kwetu, na ndio maana njaa zimeingia kwetu, na ndio maana kila matatizo yamekaa kwetu, kwa sababu tu moja, hatujawa tayari. Hebu nyosha mkono wako mahali ulipo unayenisikiliza, na mkono mwingine huo wa kulia unyoshe, wa kushoto weka kwenye kifua chako. Mimi na moyo wako kwa Yesu sasa. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba toba kwa sababu ya kutokusikiliza sauti yako na kutokujali uliposema na mimi. Nimetambua kosa langu. E Mungu, katika jina la Yesu, naomba unisamehe, uniondolee hatia, uniondolee hii dhambi, uniondolee hiki kiburi kilichokaa ndani mwangu ambacho kimeninyima nafasi ya kukusikiliza wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Haya, weka mikono yako yote kifuani. Mimi na wewe kwa Bwana naenda kukuombea sasa. Jehova Mungu, wewe ni Mungu peke yako, hayuko Mungu aliye kama wewe. Unatosha Bwana, unatosha juu ya maisha ya watu. Wewe ndo kila kitu katika maisha ya watu. Namleta huyu msikilizaji wangu ambaye Bwana unamjua tangu akiwa tumboni mwa mama yake, hata kabla hajaumbika, hata kabla hajafanywa kwenye tumbo la mama yake ulimjua. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yake katika jina la Yesu. Tazama Bwana Yesu, umesema naye kwa njia nyingi. Wakati mwingine umesema kwa njia ya maono, wakati mwingine umesema kwa njia ya neno, wakati mwingine umesema naye kwa njia ya watumishi wako, na wakati mwingine amewadharau mpaka watumishi wako kwamba waangalie. Leo hii amekusikia Bwana, anatamani kuona unaingia ndani yake, unaanza kusema naye, unaanza kuzungumza naye, unaanza kutenda naye. Bwana Yesu, naomba toba, mrehemu mtoto wako huyu, mrehemu msikilizaji wangu huyu, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mifumo ya rana, kila vifungo alivyofungiwa, kila walioshikilia nafsi yake, kila walioshikilia akili yake, hata asipate kukusikia wewe Baba, ninatuma neno lako ambalo ndani yake limebeba moto. Baba, ninatuma damu ya Yesu, damu yenye uwezo wa kumtoa mtu kwenye vifungo na magereza yote ile. Haijalishi amefungwa na gereza la ukoo, haijalishi amekalishwa kwenye madhabahu ya miungu, haijalishi amekalishwa msituni katika ulimwengu wa roho, haijalishi amevamiwa na kila namna ya nguvu, haijalishi wachawi wamekamata jina lake, katika jina la Yesu, kila kifungo alichofungiwa ninakipiga na kujivunja kwa moto wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imtakase. Bwana Yesu, muondolee kila mnyororo. Wengine Bwana, kwa kutokusikia sauti yako wakashangaa, wamevamiwa na magonjwa, wametembea huku na kule, mpaka sasa hawajaelewa, mpaka sasa hawajui kwa nini. Wamekunywa dawa za hospitalini, wamekwenda kwa waganga, wamekwenda kwa wauguzi, bado shida iko pale pale. Uko simba wa kabila la Yuda, uko daktari bingwa. Bwana Yesu, mrehemu, msamehe. Sasa fungua, fungua akili yake, fungua moyo wake, fungua ufahamu wake, muondoe kwenye vifungo na minyororo ya giza katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kama ndani mwako unaumwa, weka mkono wako kwenye kichwa chako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako toka kwenye utosi wake mpaka kwenye nyayo, chochote alichofungiwa, damu yako ya Pasaka, damu yako ya agano inenayo mema, ninaiachilia kama mafuta Ishuke na moto toka kwenye wayo mpaka kwenye utosi wake, ishuke toka kwenye utosi wake mpaka kwenye wayo. Waliofungwa kwenye mishipa ifunguke, waliofungwa matumbo yafunguke, waliofungwa na kansa iondoke, waliofungwa na uvimbe kwenye matumbo ninauyayusha kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia uwezo wako Bwana ndani yao kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Enyi miungu migeni mlioshikilia nafsi yake, ninawapiga kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu. Ninakata kila minyororo, ninakata kila kamba, kila waliokufunga kwa damu ya Yesu. Wengine miguu yao Bwana imefungwa, kila wanachokwenda, kila wanakotembea hawafanikiwi. Wengine mikono yao Bwana imefungwa, kila wanachokifanya hakifanikiwi. Leo hizo kamba nazifungua kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Ninapiga hizo kamba, ninazikata kwa upanga, kwa moto wa damu ya Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Jehova, asante. Riko sakanimo nainamosika riko sanako nimorebosakanipo nainamosika naka nibosekalisanamo riko saka, kwa damu ya Yesu Kristo uwe na uzima, uwe na uzima. Enyi maroho mliomkamata huyo mtu, na waamuru sasa katika jina la Yesu, funguka, achia miguu yake, achia tumbo lake, achia kiuno chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mzima tangu sasa na neema ya Kristo ikufunike. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, naomba badilika kuanzia leo. Omba toba, Mungu akusamehe, ili tunapoendelea na somo hili ujifunze vizuri njia za Bwana anazosema na watu wake. Hata hapo, hata kwa njia hii niliyozungumza na wewe ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kusema na watu wake. Unaweza ukasema na Mungu kwa njia ya watumishi wa Mungu. Nami katika jina la Yesu na kuombea leo uliyesikiliza somo hili, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine tutakapoendelea na hili somo. Huu ni utangulizi tu, tutaangalia baadhi ya njia katika somo hili. Usikose kusikiliza mfululizo mzima wa somo hili katika jina la Yesu aliye hai. Ninakualika mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukihitaji maombi, namba yangu ni 0756 0403 06. Narudia 0756 0403 06. Andika ujumbe kwamba nina shida moja mbili tatu, nahitaji maombi, ili nipate nafasi ya kukutengea muda ambao tutaomba pamoja na wewe. Niliyekuwa nakuletea somo hili na neno hili ni Mchungaji Nuru Aron Mwamahonje, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa sasa ninatumika katika kituo cha Iyunga. Karibu sana Iyunga. Ibada zetu tunazo ibada za kila siku asubuhi. Tunaanza saa 11:30 asubuhi mpaka saa 1 kamili. Tunakuwa na namna ya kuwahudumia watu waliokuja kumsikiliza Bwana, wengine wanaoumwa pia tunakuwa na maombezi hapo. Lakini pia tunakuwa na ibada ya Jumapili. Pia mimi nakukaribisha sana mtazamaji wangu uje ushiriki pamoja nasi. Haleluya, na Mungu akubariki. Haleluya. Karibu sana katika channel yetu, na usisahau kusubscribe na kucomment na kulike unaposikiliza ili uweze kupata huduma zetu kila wakati. Na Mungu akubariki, na jina la Bwana liwe pamoja naye. Uwepo wa Bwana uwe mahali hapo ulipokaa tangu sasa, katika jina la Yesu. Amen.